Bwana apewe sifa sana. Hawa viongozi wametoka madhabahuni. Bwana apewe sifa sana. Bwana Yesu asifiwe sana. Alafu unatangaziwa, unapuuzia. Unatangaziwa leo kuna ibada, unapuuzia. Hivyo hujui kama unampuuzia mtumishi wa Mungu? Unakataa agizo kutoka madhabahuni, unahisi imani yako inaweza ikaongezeka. Unakataa tangazo kutoka madhabahuni, unahisi imani yako inaweza ikapanda. Nataka nikwambie kwamba tutakuwa tunajifariji tu, na imani ni kuwa na uhakika ya mambo yatarajiwayo, ni bayana ya mambo yasiyoonekana kwa macho. Nataka nikwambie kwamba imani inatenda ukiwa na vitendo. Imani inafanya ukiwa na vitendo. Kila jambo ambalo unalifanya ukiweka vitendo ndani mwake, Mungu anajidhihirisha katika hilo. Nataka nikwambie kwamba Mungu yupo, Mungu yupo, na ipo siku atashuka, na atakaochukuliwa ni watakatifu. Watakatifu peke yao ni watakaoona ufalme wa mbinguni, ni watakatifu peke yao ambao wameamua kupandisha kiwango cha imani na kumtumikia Mungu kwa viwango vingine. Hao ndio pekee Bwana ambao anawataka. Ukisoma hiyo kitabu cha Ibrania 38 anasema kwamba ukiwa una sita sita, ukianza kusita sita, sitopendezwa na wewe. Bwana apewe sifa sana. Ukianza kusita, Bwana hatopendezwa na wewe, kwa sababu anataka watu ambao wameamua sawasawa, imani zao wameziamua sawasawa. Lakini ajabu ni kwamba hatujaamua sawasawa, hatujaamua sawasawa kwenye hii safari ya kwenda mbinguni, haujaamua sawasawa. Leo hii ukaamue, leo hii ukaongezeke, leo hii imani iongezeke, imani yako iongezeke, imani yako iongezeke. Wewe mama, imani iongezeke. Wewe baba, imani iongezeke. Wewe kijana, imani iongezeke, ili ujue yupo Mungu ambaye anakuja siku moja, atakuja, atachukua walio wake, atachukua walio wake, atachukua waliowapendeza, waliopendezwa nao atawachukua. Watu watakaowachukua ni wale wenye imani. Bwana apewe sifa sana. Watu wenye imani. Biblia inatuambia Ibrahimu alikuwa baba wa imani. Bwana apewe sifa sana. Yaani usijue, yani usije ukafikiria ni kitu fulani cha kawaida kawaida. Nataka nikwambie kwamba Mungu wetu ni Mungu mkubwa sana, na ukisimama ukaongeza kiwango cha imani, hakika utamuona kwa viwango vikubwa sana, utamuona kwa viwango vikubwa sana. Lakini tatizo ni kwamba hatujaamua kuongeza viwango vya imani. Bwana apewe sifa sana. Jumaa, ngoja nikupe ushuhuda mmoja. Ijumaa, yes, Ijumaa nilikuwa nina maombi, nikamwambia mchungaji.